Kuliko watu wote. Kwa ninachotaka uelewe, kazi ya Mungu wanangu inadhaminiwa na sisi wenyewe watu wa Mungu. Haijalishi umaskini wetu. Haleluya. Ujenzi wa kanisa letu tutajenga wenyewe, haijalishi umaskini wetu. Mwenye 1200 anayeleta tofali lake moja, mwenye simenti, mwenye bati, mwenye msumari, tutajenga kwa jina la Yesu, kwa sababu kazi ya Mungu inadhaminiwa na sisi wenyewe. Hatuna wazungu kutoka Marekani ambao watakuja kututolea kwa ajili ya kuhubiri Injili, ni sisi wenyewe. Katika hali ya hiyo hiyo tulionayo, tutatoa kwa jina la Yesu. Kwa ninaomba uichukue kanuni hii, kazi ya Mungu inadhaminiwa na sisi wenyewe watu wa Mungu. Watu wa Makedonia pamoja na umaskini wao wakasema, hatuwezi kusubiri watu kutoka Yerusalemu ili watoe. Hapana, sisi wenyewe katika hali ya umaskini tulionayo tutatoa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakaidhamini kazi ya Mungu, wakatoa tena kwa juhudi kweli kweli. Kwa hiyo na sisi leo tunaenda kumtolea Bwana. Jumapili ya tatu ya mwezi wa 4 tunaenda kumtolea Bwana. Tunazo sadaka tatu kimsingi. Tunayo sadaka ya fungu la 10. Mungu amekubariki, umepata mapato, toa fungu lako la 10. Na hilo fungu la 10 huwa tunatolea kwenye bahasha. Tunatolea kwenye bahasha maalum ambazo huwa tunazo zile za njano, unaweka kwenye kikapu hiki cha bluu pamoja sasa na sadaka yako ya shukrani kwenye hiki kikapu cha bluu. Fungu la 10 na sadaka ya shukrani tunaweka kwenye kapu hili la bluu. Lakini tuna sadaka yetu maalum ya Injili tunaweka kwenye kapu hili jekundu. Hii ni sadaka ambayo inatusaidia twende kila mahali kuhubiri Injili. Amina. Hii ni sadaka ambayo inatusaidia viongozi tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine, na hatuwezi tukaifanya kazi ya Mungu bila sadaka yako hii ya Injili. Katika hali yoyote ulionayo, toa matoleo hayo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia tunalo sanduku letu la agano la maombi. Kama unahitaji lolote, kama unahitaji lolote, unatamani tukamuombe Mungu wiki ijayo, andika kwenye karatasi, weka kwenye sanduku la agano. Hata